Hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani, yeye atashindwa.
Kuna huyu mwanaume wa Uasin Gishu anaitwa Farouk Kibet mwenye ananga hata devu, hata ana devu moja. Yeye jina yake amekramu kuandika Farouk Kibet. Ukimwambia andike Kibet Farouk hawezi. Ati huyo saa hii ndio anaenda kusimama pale ana advise Uhuru Kenyatta. My friend Farouk Kibet, wacha nikwambie kitu moja. Uhuru Kenyatta amekuwa president hii nchi for 10 years. Ile miaka 3 ya kwanza ya Uhuru Kenyatta na hii miaka 3 ya William Samoei Ruto, wakicompare ile kazi Uhuru Kenyatta alifanya 3 years yake ya ofisi ya kwanza, William Ruto atakaye hapo 50 years hawezi fanya kazi kama hiyo. Na mimi nashangaa hii audacity ya watu mnatoanga wapi? Ati nimesikia Farouk Kibet ukiambia Uhuru Kenyatta ati yeye ndiye aliharibu nchi. Unasahau wakati Uhuru Kenyatta unasema alikuwa anaharibu nchi, deputy wake alikuwa William Samoei Ruto. My friend, kuwa mjinga it is very costly. Na wewe Farouk Kibet, my friend, you have no audacity to anywhere lecture Uhuru Kenyatta. Na kama unafikiria uko na akili mingi sana, hiyo advice unapea Uhuru Kenyatta, pia William Samoei Ruto. Mwambie there is nothing tangible tunaweza sema William Samoei Ruto amefanya for 3 years. Wakati nyinyi mnapeleka nchi vibaya, the only excuse ni Uhuru Muigai Kenyatta. My friend, nawashangaa sana. 2027 iko mbali sana. Na every now and then excuse. Last year yote mlikuwa na excuse Rigathi Gachagua. This time around juu umeona Uhuru Kenyatta ameenda pale Nyanza, amepigiwa makofi, Kasongo hajapigiwa. So you mnatafuta scapegoat. Uhuru Kenyatta ndiye aliharibu nchi, sasa ndio tunakosoa nchi wakati alikuwa anaharibu nchi. Who was the deputy president of the Republic of Kenya? Wakati 5 years ya mwisho hii after handshake, huyu William Samoei Ruto alipanda gari juu, akakuja huko Mount Kenya akilia, akasema Uhuru Kenyatta ameniweka kando, mwenye anafanya nisifanye kazi ni huyu William Samoei Ruto. William Samoei Ruto miaka 5 ya mwisho ya Uhuru Muigai Kenyatta hakuna kazi alifanya hii nchi. There is nowhere tulimuona hata akifungua project. Kazi yake ilikuwa campaign, campaign, campaign. So kama kuna mtu anafaa kuulizwa kama Uhuru Kenyatta alifail kwa hii nchi ni William Samoei Ruto, kwa sababu he was the principal assistant to the president of the Republic of Kenya, na hakufanya hivyo. Alikuwa anaambia Uhuru Kenyatta, umenitema nje, umepea Raila Amolo Odinga kazi, ile kazi nilikuwa nafanya. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta alipea saidi ya Azimio ama saidi ya Raila Amolo Odinga aliwapea kazi. Hii wakati Raila Amolo Odinga ameingia ndio amepewa kazi. Mumereshuffle cabinet from 2022. Nasikia bado mnareshuffle cabinet at another in the next few days mnareshuffle cabinet. Mumereshuffle cabinet, mlianza na ile cabinet ya kwanza, Gen Z wakakuja, mkaweka ingine, mkajaribu mkaweka akina Kabogo, mkaona iendi vizuri. Saa hii bado mnasikia mnataka kuweka watu wengine, mnataka sijui kwa cooperation. My friend, Uhuru Kenyatta tamu yake ya kwanza hakufanya hata reshuffle moja na alifanya kazi. So nashangaa kama mko na excuse ya Uhuru Kenyatta sijui saa hii ako sijui anafanya nini, ati sijui anazunguka nchi na tuoni mahali amezunguka isipokuwa hiyo matanga. Nyinyi mambo ya kwenu ya kufanya reshuffle excuse itakuwa gani? My friend Farouk, mimi nafikirianga watu wakizeeka wanapata akili. Unajua nimekuja kulia rais, wewe you are over 60 years. Hauna ndevu, hauna akili. Wewe ni PA, personal assistant to the president. Lakini kazi yako ni campaign. Bana, hujaichaguliwa, haujaifanya anything kwa registration. So who are you advising? Uhuru Kenyatta ako na huyu aula. Uhuru Kenyatta saa hii anafanya kazi Afrika mzima as a peacekeeping convoy. Uhuru Kenyatta saa hii atakuja sema nataka president tena, atachaguliwa na Wakenya kwa ile kazi alifanya. So if there is one person you can advise, go advise William Samoei Ruto. Wachana na Uhuru Muigai Kenyatta. Ile kazi Uhuru alifanya, hata Wakenya wengine wanasema akikuja saa hii watamchagua.
Saa hii Kasongo njia yake, saa hii tunataka tutengeneza njia smart hadi Kamiti 2027. Kwa sababu mimi nasikia watu wakisema anaenda Sugoi, anaenda Kamiti. Hauwezi kuwa mna kila siku everything, hakuna kitu inawaka. Wewe bado uko na excuse. Last year ni Rigathi Gachagua. Last year but one, hao watu wa Azimio. Hao mlianza 2022, hao watu wa Azimio ndio wanaenda maandamano. Tukakaa kaa kidogo ni Rigathi Gachagua ndiye anafanya nini? This year Uhuru Kenyatta. Next year bado mtakuwa na kipindi kingine. So FAROUK KIBET, excuse us ya nonsense, enda kwanza umee ndevu na upate akili ili uweze kuadvise Uhuru Muigai Kenyatta.
Kwa hii saitani ingine inaitwa FAROUK KIBET. FAROUK KIBET, umezoea Wakenya. Wewe hatujui hata kiti unasimamia ni ya nani, ulipewa na nani na ulivetiwa na nani, na hiyo kiti uliipata namna gani?
Yes.
Unaelewa? Hakuna haja utukumbushe ati Malawi si Kenya. Hiyo ni ukweli, Malawi sio Kenya.
Na haiwezi kuwa Kenya.
Na hakuna haja utukumbushe ati Chakwera sio Ruto. Hiyo tunajua Chakwera hawezi kuwa Ruto, si ndio?
Ukweli, ukweli.
Lakini kuna kitu nitakuelezea. Hiyo maneno ingine ulisema ati tugoje 2032, hiyo ni uongo. Katiba inasema election is after every 5 years. And the supreme power of voting belongs to the people.
Belongs to?
So it's upon us to decide whether William Ruto atakuwa one term ama two term.
Yes.
You can't give us any direction, my friend.
As who?
Ile kitu Farouk unaweza fanya kwa hii maisha yako ni kuinua mkono juu na kusimamisha. Hata ukisimamisha bibi yako anaweza kataa, si ndio?
Ndio hiyo.
Akwambia hapana, my friend, hapa ni consent.
Yes.
Lazima nikubali ama nikataa. So FAROUK KIBET, acha kutupanga bana.
Nikatae.
Hata familia yako huwezi panga. Kama huwezi panga familia, Wakenya ndio utapanga.
Huwezi. Hawezi.
So mgoje, tutawapanga na kura zetu, si ndio?
Tutawapanga.
Na mkituonyesha kuongea utoto, si tunajua?
Ndio hiyo.
Exactly. Na si ni one term? Hata huyo ghost waka anaitwa FAROUK KIBET aongee, si bado ni one term? Hata atuelezee Malawi sio Kenya, si tunajua?
Yes, najua.
Tunajua ni one term. Atuelezee Chakwera sio yeye Ruto, si tunajua? Si bado ni one term?
One time.
Kuna kitu imebadilika?
Nothing.
So Farouk, tunyamazie my friend. One term. One.
Sasa you people are yapping, mara FAROUK KIBET amefanya hii, mara FAROUK KIBET amesema ukweli. And I want to tell you, FAROUK KIBET is a very good man. Me, I know him. He is a very good man. Na amesema ukweli. Kitu anajaribu kusema ni 41 against 41 against 41 against. Juu Farouk anajua vizuri that Waluhya ni watu wazuri sana. Wajaluo are genuine people. He knows that Luos will support William Ruto. And William huyu mnaona huyu. We can't forget what William did to us in 2007. William supported us. Wakale wote walivotia, walitoka hata kuliko Wajaluo. Wakasupport our man. Mimi siwezi muita late. Bado namuita his pekness Raila Amolo Odinga. So we cannot forget. And we will not forget. Farouk is right. Farouk is right. There is a community yenye najua tu wao tu ndio lazima watawale hii Kenya. Yenye haitawezekana. Na niko na shida moja, tafadhali. In the 2027 elections, tafadhali mchukue tu picha ya Raila, muweke hapo ili wazee wetu, unajua kuna wazee wetu hawa mashosho wenye wanapenda Raila, yenye wakiona tu hivi wataweka tick. So we are expecting you to put the picture of our man on those ballot whatever papers or boxes also. We will support you, William Ruto. We are going to support you. And mimi ni mtu wa two term for sure. So mwachaneni na Farouk. Leave FAROUK KIBET alone. He's a great.
Mimi kama Nuru Okanga, mtu mwenye naogopa kwa hii government ni Faruku peke yake. Faruku ni mubaya, Faruku ni stima, Faruku ni waya ya umeme. Timu yote ile Ruto anatembea nayo, mwenye naogopa ni Faruku. Lakini nimesikia mtu ametoka kwa floor amesema ati anaweza jibishana na Faruku. Ndugu yangu, umejidanganya. Nikienda.